Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa News Update Media. Karibu katika kipindi hiki cha Kilinge cha Mnyonge, kipindi ambacho kila siku kinakujia hewani pale ambapo tunapata wasaa wa kuzungumza na watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali ambao wanatamani kupaza sauti yao kwa umma, lakini pia kwa uongozi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waweze kusaidiwa. Mtazamaji, siku hii ya leo kipindi hiki cha Kilinge cha Mnyonge kimesafiri kutoka zilipo ofisi zake News Update Media mpaka katika mtaa huu wa Kagera uliopo kata ya Lwanima wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Hapa nakutana na mwanadada ambaye anaitwa Eva Raymond Chihamu ambaye ni katibu wa taasisi ya Ambassadors Youth Entrepreneurs. Ana kipi zaidi cha kuwaeleza Watanzania? Ana kipi zaidi cha kueleza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hapa tutapata kumsikiliza kwa undani kabisa ili aweze kufahamu, aweze kukueleza kile ambacho kinamsibu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Eva Raymond Chiham. Mimi ndio mwanzishaji wa hicho kikundi ambacho kinaitwa Ambassadors Entrepreneurs. Nilianza na swala la ushonaji baada ya kuona mabinti wengi wanapata fursa ya kwenda VETA na hatimaye wanarudi tena mtaani hawana mitaji. Kwa hiyo mimi niliona kwangu ni fursa kuwachukua mabinti kuwaweka kwenye na kutafuta namna ya kuweza kupata cherehani ili hao mabinti waweze kupata fursa za kuweza kutengeneza kazi zao kwa urahisi. Na pia nilijifunza mambo ya kutengeneza batiki sido, na nilivyorudi nikawaunganisha vijana mabinti, tunatengeneza mikoba, tunatengeneza batiki na pia tunashona nguo. Na katika kushona nguo hasa tunawawezesha wale mabinti ambao wako mitaani wamepata ujauzito na baadaye wanashindwa tena kurudi mashuleni kwa kuona kwamba hawezi tena kupata kuweza tena kuchangamana na wale wengine ambao hawana uwezo, hawajapata mimba. Kwa hiyo wale mabinti nimewaleta kwangu ambao sasa wanajifunza kushona cherehani na hatimaye wengi wameweza kufanikiwa na kutimiza ndoto zao. Na mimi pia niliona changamoto hii. Kwa nini? Mimi nilisomea mambo ya social and social administration Uganda, nilimaliza diploma na hatimaye nikarudi tena Tanzania nikasoma mambo ya education pale Motco ambayo teacher Morogoro Teachers College. Nilimaliza lakini nikakosa ajira, nikaja nikaanzisha NASA, nikasema niende Montessori, nikachukue nafasi hiyo ya kusomea watoto. Nikasoma lakini nikarudi bado nikaona changamoto kubwa kwamba watoto unawapata lakini wazazi bado sio waelewa. Nikaacha. Nilivyoacha nikaanza tena nikasema kwa nini sasa nihangaike tena wakati nina uwezo kujiajiri na kuweza kuajiri wengine? Kwa hiyo nilivyochukua hizo fursa zote za ushonaji, na pia nikaona mabinti wengi wanakuja lakini wavulana wanaogopa kukaa pale kushona na kuchangamana na mabinti. Nikaona kuna fursa nyingine mitaani, nikatembea nikakuta mtaani taka nyingi watu wanatupa na watu wanaendelea kujenga. Changamoto kubwa kwamba watu wameweka paving na wengine viwanja ni vidogo, hawawezi kuchimba mashimo, kwa wakawa wanatupa kwenye majumba ya watu ambao wale nyumba zao hazijaisha na kwenye mashamba ya watu. Mimi nikaona ni fursa, nikawakusanya vijana, nikaambia kuna 1 2 3 tuanzeni kwa kuchukua hizo taka mtaani na tuweze kuzipeleka dampo. Lakini ilihusisha na uongozi wa diwani. Diwani nilivyomweleza akasema ni jambo jema. Kwa hiyo tukakaa mtaa pamoja na wenye vitu wa mitaa yote wakanikubalia, tukakusanya vijana na baada ya hapo tukaitisha kila mtaa, tukaitisha mkutano kwa wakati wake, wakanielewa wanamtaa na tukaanza sasa zoezi la kuzoa taka. Kwa hiyo vijana wakawa wengi, tunapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba mtu yote awe na taka anaziweka kwenye mfuko ili iwe rahisi kuzibeba na kuzirunda mahali, baadaye tunachukua bajaji tunazipeleka dampo. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi. Sasa tulipokwama vijana wanakuja wengi, lakini zoezi kubwa vifaa vya kufanyia kazi vinakuwa ni vichache.
Okay, tusalie hapo kwanza. Pengine mara baada ya kuanza mchakato huu wa ushonaji na nini, nadhani hicho ndio jambo la kwanza ambalo kwa umeanza nalo.
Ndio.
Nataka nifahamu mara baada ya kuanza hicho kitu, kipi ambacho kilikufanya sasa uingie kwenye swala zima la usafi pia, kwa sababu mlianza na swala zima la ushonaji katika hii taasisi yenu?
Baada ya kuona vijana wa kiume hawachangamani na wasichana, wanaona aibu. Kwa hiyo nikasema pia na vijana wa kiume wengi wako mtaani, mara tunakamata wezi, vijana ukiangalia wako wengi. Nikasema hao vijana naweza nikawaambia kwamba kuna uwezekano wa kuweza kupata nini, kazi ya kuweza Kuwanufaisha katika maisha yao na wao wakapata ajira. Kwa hiyo nilivyoongea na uongozi wa serikali za mitaa, wakakusanya vijana wakawa wengi. Kwa hiyo tukawa tunaona wale ambao watakao kuwa na uwezo wa kuweza kuingia na kuweza kupata hizo kazi, ili tuweze kuona kwamba namna gani tunapunguza uhitaji wa vijana kutokuwa na kazi mitaani.
Madam Eva, mpaka hivi sasa taasisi yako pengine ina vijana wangapi kwa maana nzima ya wa kike, lakini pia na hawa wa kiume ambao unazungumza kwamba wanashughulika na swala hili la ukusanyaji wa hizi takataka?
Kwa ujumla nina vijana zaidi ya 20, kwa sababu vijana hawa kila mtaa wanakuwa na vijana 4 mpaka 5 wanakusanya taka. Kwa hiyo tumegawanya kimtaa. Mitaa iko 18. Kwa hiyo kila mtaa tuna vijana wake na wanafanya kazi yake, na wakishamaliza wanakusanya taka zao na wanajilipa wenyewe kupitia mtaa waliokuwepo.
Okay, pengine namna ya ufanyaji kazi. Turudi kwenye swala hili la ukusanyaji wa takataka, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine ni mpango mkakati hata wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani sana kuona mazingira yakiwa sawa, na yeye ni mwana mazingira. Katika ukusanyaji wa hizi takataka, utaratibu wenu upoje mpaka namna ya kuzihifadhi takataka hizi?
Utaratibu wetu kwamba tulivyoongea na serikali za mitaa kwamba kila mwananchi na kila kaya inatakiwa itunze taka ili watufikie sisi kwa ajili ya kuweza kuzichukua kwa usalama na kuziweka mazingira sahihi ili tuzipeleke dampo, ambapo dampo ni sehemu ya kutupia taka. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kwamba tunapita nyumba kwa nyumba kukusanya taka kwenye majumba na kuweza kuziweka sehemu ambayo inaitwa kwamba checkpoint, na ikifika jioni taka zinakuwa zimejaa, tunaita bajaji na wanakuja kuzichukua.
Gharama yake pengine ya kuchukua hizo takataka?
Gharama za kuchukua hizo taka ni kwa bajaji moja wakijaza ni shilingi 20,000.
Natamani kuanza kusikiliza hapo kwenye kuzitoa takataka kwenye majumba ya watu. Wale watu ambao mnaenda kuchukua takataka kutoka kwao, wao wanawalipa shilingi ngapi, na mkishazifikisha hapa kuchukua kwenye bajaji kuzipeleka sehemu ambapo mnaenda kuzihifadhi ni gharama kiasi gani?
Tulisema kwamba kila mwananchi atachangia shilingi 2,000 kutokana na mazingira tulionayo huku, na kwa wiki atachangia shilingi 500 ili kila mmoja asiwe na uzuru wa kutokusanya taka au akamtupia mwingine kwa ajili ya kuweza kuweka usafi. Kwa hiyo wanatoa kwa wiki shilingi 500 na kwa mwezi shilingi 1,000. Na hizo pesa tunazozipata tunazigawa kwa vijana hao wanaofanya hiyo kazi ili wapate riziki.
Okay.
Na zingine ndo tunakusanyia hizo taka kwa kuzipeleka dampo.
Pengine sapoti sasa kutoka kwa uongozi wa serikali pengine ya mtaa, ya kata, ni kwa namna gani uongozi wao unawasapoti?
Uongozi wao walichokifanya mpaka sasa kwamba kuhakikisha ili tuweze kupata pesa kwa uhalali na tusihangaike, wamehakikisha kwamba kila mwananchi atufikie kuweza kututetea, kutuita tukamkusanyie taka ili atupatie hizi 2,000. Maana wanapotupatia hizo 2,000 sisi vijana wetu hawakai bure, wanapata hela kwa unakuta kwa siku kijana anatoka na 10,000. Kwa hiyo wanavyozikusanya kwa siku kijana anatoka na 10,000, jinsi wanavyofanya kazi nyumba hadi nyumba na kuweza kukusanya zaidi hizo taka. Kwa hiyo wao wanachotusaidia kuhakikisha wananchi wote atakayeonekanika anatupa taka ovyo anakamatwa, anapewa fine. Maana anataka kututengenezea mazingira tena ya utupaji taka ovyo na vipindupindu, hasa uzalishaji wa taka ukiwa mwingi na mazingira yetu yasiyo machafu.
Naam, mtazamaji ni Madam Eva Raymond Chiham ambaye ni katibu wa taasisi ya Ambassadors Youth Entrepreneurs ambayo ipo katika kata hii ya Lwanima wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Kama ambavyo amekueleza hapo, ni mwanzilishi wa taasisi hii na anajishughulisha zaidi na swala zima la ushonaji wa mikoba na ushonaji wa nguo, lakini pia utengenezaji wa batiki, ambapo elimu hii inatolewa na wanapewa mabinti Ambao wapo katika mtaa huu na sehemu yoyote ile ambao wametamani kujiunga na kikundi hiki. Lakini pia wanahusika na swala zima la ukusanyaji wa taka, ambapo vijana mbalimbali wameweza kujipatia ajira kwenye swala hili la ukusanyaji wa taka na wanaweza kuendesha maisha yao. Hapa tunazungumza naye machache kuhusiana na swala hili, tuone namna ambavyo amewanufaisha na baadhi ya watu wengine kutokana na uanzishwaji wa mradi huu. Turudi kwako Madam Eva, umezungumza kwamba una vijana takribani 20 na zaidi ya hapo ambao wanashughulika kwenye masuala haya. Pengine changamoto ambazo unazipitia kwenye kuendesha mradi huu ni zipi zaidi?
Changamoto tunazozipitia ni vifaa. Unakuta hizi taka zingine zinakuwa ni mbaya, mbovu, zimeharibika. Kwa hiyo unakuta vijana wana changamoto ya kuzizoa hizi taka kwa sababu tunahitaji gloves, tunahitaji kofia, jua kali, wanatembea kwenye jua kali kuhakikisha kukusanya taka. Halafu tunahitaji buti hizi, gumboot hizi wavae, kwa sababu wakati mwingine unakuta wengine sio wazuri sana, wanatupa tu takataka kwa wanazikusanya, kukanyaga, wanaweza wakakanyaga chupa. Tunahitaji yale madustbin kwa sababu tunahitaji kuwafikia ili barabara letu kama mwandishi unaliona sasa linaenda kuwa barabara kubwa, na sisi tunahitaji kuweka mazingira haya safi. Mama Samia ametuletea barabara nzuri mno, na hii barabara tunahitaji kuiona kwamba iingie kwenye barabara ambazo sisi tunaokaa huku tutengenezee kuweka uchafu. Kwa hiyo sisi kama tunafanya hizo zoezi tunahitaji humo kwenye maduka humo watu walikokaa magenge tuweke madustbin ili tunapozoa zile taka iwe rahisi kuzikusanya na kuzipeleka dampo. Kwa hiyo shida kubwa iliyokuwepo ni madustbin, magambuti na hasa bajaji. Unakuta gharama tunazozipata baada ya kuwapa vijana waweze kupata riziki, bado tena tunagharamia usafiri. Kwa hiyo shida ni usafiri, kwa sababu unakuta taka ni nyingi. Wakati mwingine tunaweza tukachukua hata bajaji 5, kwa sababu bajaji 5 ukiangalia ni 100,000. Kwa hiyo 100,000 ungewapa vijana baada ya kuwapa 10,000 10,000 unaongezea hata 20,000 na wanapata motisha katika kazi, wanaona kwamba hii kazi sasa ni njema na wanarudi nyumbani. Wengine wana familia, usione hivi. Wengine wamepanga, kwa sababu wote tuliokuwa nao sio wale wanafunzi, ni watu ambao tayari wameshaoa, wengine hawezi tena kuendesha bodaboda au kufanya nyingine, lakini wanapata vibarua vya ujenzi vinakosekana. Nilivyoanzisha hiyo wameona kama ni kampuni kwao inaweza kuwapatia kipato kila siku. Kwa hiyo nilikuwa naomba vyombo, vifaa ambavyo viweze kunisaidia.
Okay. Kule ambapo mnatupa hizi takataka mnalipia kiasi gani?
Kule ambako tunakotupia takataka kuna ulipaji. Tuliambiwa tani moja ni shilingi 75,000. Kwa hiyo kwa mpaka sasa tuliomba kwamba kwa sababu zoezi hili tunalifanya kwa ajili ya kuwawezesha kwanza vijana na kuangalia namna gani usafi uchafu tunautoa, lakini walituambia kwamba tunawapa baadaye mtalipia. Kwa hiyo mpaka sasa tulikuwa tunaomba tukishapata vifaa tukijitegemea, tuna uwezo ile hela ya kutegemeza bajaji tunaweza tukasema ile hela basi tunalipia kule.
Okay. Umeeleza hapa changamoto ambazo mnazipitia hususan sana katika upande huu wa ukusanyaji wa taka na kuzipeleka kule, lakini katika upande wa masuala mazima ya ushonaji, pengine kipi ambacho kinawazinga au kinawarudisha nyuma katika kuhakikisha jambo hilo linasonga mbele?
Kwenye ushonaji kwa kweli tunakosa vyerehani sina, unakuta mabinti wanakuja, wengine wamekaa chini wanasubiria, wengine washone, wengine ndio washone. Alafu pia nina uhaba wa vyerehani, alafu pia nina shida ya mabatiki ya material yake ni pesa nyingi sana. Unakuta mteja anaweza akawa amekuja, lakini sasa tunakuwa hela ya kutupatia, anatamani kwanza tutengeneze alafu ndo tumpe. Kwa hiyo unakuta mtaji unakuwa haupo wa kumtengenezea mtu mabatiki. Alafu pia mikoba, mtu anaona tumetengeneza sampuli nyingi nyingi, anasema nitengenezeni mikoba kama hii ya shule. Sasa tumetarget sana mikoba ya shule, lakini unakuta mtaji hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, kwa sababu Samia anahudumia wanafunzi na wale wanafunzi ambao walitakiwa wawepo kule shule lakini wako kwangu na mimi ninawahudumia. Sisi mkitupatia tu mtaji, mambo mengine yote, hata atakapokuja kufanya huduma za kampeni nini, ataona watu watakuwa na mioyo yao inasuzika, kwa sababu anaona vijana wao hawazururi tena mitaani, ataona mashuleni wanafunzi wanasoma na ajira zinapatikanika.
Nitake tu nikwambie mwandishi kwamba vijana wetu wanatoka kwenda South Africa, wanaenda Marekani. Sio kwamba wanaenda kutafuta kazi za maana. Unafikiria mtu hana kazi, lakini anaenda Marekani. Unamshangaa kwamba anaenda Marekani yeye si msomi. Wanatafuta kazi za ndani, kufanya kazi za usafi, kufanya kazi. Sasa mama kama mimi nimeona hili jambo hata kwetu hapo tunaweza tukaliwezesha likawa swala kubwa. Hakutakuwa tena kijana anazurura na anatafuta kazi nchi nyingine. Kwa hiyo wao watakuwa hapo hapo na nchi itakuwa safi, hata wageni wanavyoingia hivi watatamani kuja Afrika, hawataona matakataka yanapeperuka mitaani. Kwa hiyo ni jambo la uwezeshwaji, tufike na sehemu nyingine ambao bado watu wengine wanaona ni jambo gumu, kwa sababu hii ni project ambayo mimi nimesoma mambo ya miradi. Kuanzisha ni ngumu, lakini kama unaweza kuanzisha na kuweza kuwaelimisha, kuwapatia elimu watu wengine, ni rahisi kuwapatia elimu. Leo nimetoka Mwanza, kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, kuna Morogoro, sehemu zote hizo ukiangalia majumba ya watu wanatupa taka ovyo zinapeperuka karatasi, lakini ni elimu. Mimi nikipatiwa nafasi hii nina uwezo wa kuwasaidia wananchi, Tanzania yetu ikawa safi kama Marekani.
Shukrani sana. Mimi pengine natamani kufahamu hapa. Umesema kwamba umesomea vitu vingi vingi kwelikweli. Umeanza kwenye masuala mazima ya elimu kama sikosei, lakini pia umekuja kwa watoto na namna hiyo, na mpaka hii leo umeamua kuyafanya haya. Kipi ambacho kimekufanya usikate tamaa? Kwa sababu tunaona wengi sana wakishapitia sehemu moja wameshindwa hivi, anabaki tu hivyo, mtu tu wa nyumbani hana chochote cha kufanya, hususan sana wanawake wanatangulia sana kukata tamaa. Pengine kipi ambacho kimekufanya wewe uendelee zaidi?
Nilikuwa naangalia clip ya Mama Samia kipindi alivyokuwa anafanya kazi maktaba. Nikaona huyu mama alianza maktaba, walikuwa anaelezea ile story yake. Nikaona kumbe unaweza ukatoka step moja kwenda step nyingine na ukawa baadaye ukawa mtu mkubwa. Kwa ile nani clip ya Mama Samia kwamba alianzia chini, niliona alivyokuwa amesoma kule, akaja akaenda maktaba, akaenda wapi, na leo amekuwa rais. Kwa hiyo ni kitu ambayo nikasema mimi mwanamke, shule ya chekechea kwa nilikuwa nakusanya watoto mitaani, lakini nikaona kwamba hiyo sio kwamba nilipi, lakini nikaona kwamba ninafanya katika uwezo wangu, nikaanza tena na hili jambo lingine. Kwa hiyo natamani kufanya vitu vingi ni zaidi ya hapo, kujifunza kila kitu, ili siku moja niweze kuwa na ujuzi mkubwa wa kuweza kufanya, hata nitakapokuwa mzee niwaelimishe vijana kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani.
Madam, tumesalia bado kwenye mwezi wa mwanamke duniani. Tarehe 8 mwezi wa 3 lisherekea siku ya mwanamke duniani. Bado tunaendelea kwenye, tutamalizia malizia, tupo mwishoni mwishoni sasa mwa mwezi huu. Pengine haya ambayo unayafanya hivi sasa, unatamani kwa wanawake wenzio wayaone katika mazingira gani?
Mimi nilikuwa natamani kuona kwamba hata juzi hapa nimetoka kujifunza mambo ya upishi SIDO na vyeti. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho cha ujasiriamali mimi sijawahi kwenda kujifunza. Na nataka kuambia wanawake, hakuna kitu ambacho mwanamke hawezi kufanya. Lakini na umaskini mkubwa tunaofanya sisi wanawake kwamba kazi hizi ni ngumu au kazi hizi siwezi. Wengi wamekaa nyumbani wakifikiria kwamba hizi kazi haziwezekaniki. Tuache makundi ambayo yatakayoweza kukufanya ukae tu nyumbani umeolewa. Mimi natamani sana kuwafundisha wanawake, na mpaka sasa nina vikundi vingi ninawafundisha wanawake kwamba ni jinsi gani kujitambua mwanamke ni nani na kuweza kuona kwamba una uwezo mkubwa wa kufanya kila mahali unapokwenda we ni fursa, na kila mtu unayekutana naye ni fursa, na kila jambo unalolishika we ni fursa.
Daktari Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 4 tangu alipokabidhiwa kijiti hiki kutoka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5 kwa maana ya hayati Magufuli. Uongozi wake miaka hii 4 tangu ameanza mpaka kufikia hivi leo, unamuona wapi mwanamke?
Mimi tangu nimemuona Mama Samia namuona wapi mwanamke? Namuona wanawake sasa hivi wamekuwa jasiri sana, na mimi niseme uongo, baada ya kumuona Mama Samia amesimama, kwa kweli siwezi kuwa kama Samia. Nikasema mimi siwezi kuwa kama daktari, siwezi kuwa kama mwalimu mkuu labda mkufunzi wa chuo fulani, lakini hapa nilipo ninaweza kuwa mwana mazingira mzuri mno, hata wale waliosomea siwezi kuwa, yani hawezi kunipata, kwa sababu naweza kuielimisha jamii na naweza kuitengeneza jamii ikawa, maana njozi zangu kubwa kuifanya hiyo jamii yetu ya Tanzania kuwa kama Marekani.
Okay.
Na namhakikishia Mama Samia Akiikuta hii clip anitafute, kwa sababu mimi na ndoto ya kuifanya jamii yetu kuwa Marekani. Anapambana sana na mambo haya ya usafi, lakini kila mtu ana nini, amewekewa kitu chake kichwani kwamba kila mmoja ana talanta yake. Mimi na karama ya kuweza kuitengeneza jamii kuwa safi, yani karama ninayo. Na hata sasa hivi diwani wetu alishangaa, muda wa wiki 2 mitaa yote 18 imekuwa misafi mno, imekuwa misafi. Na natamani niende sehemu nyingine, kama mtu anahitaji niende nikaanzishe tawi sehemu nyingine, niwakusanye vijana, tukusanye tena uchafu nyumba kwa nyumba. Aniite tu aniambie, madam, mimi nina hela yangu, anzisha programu yako hapa, tutakupatia vifaa, fanya kazi hiyo. Niko tayari, kwa sababu nia yangu kuiona Tanzania safi, sio eti wageni wanakuja tunaanza kufanyisha usafi. Hiyo kitu mimi naikataa. Natamani wageni akija hata leo, hata kama hajaongea serikali kwamba kuna mgeni, popote Samia atakapokanyaga, akanyage eneo lenye usafi. Na mwaka huu atapita sehemu nyingi sana kwa ajili ya kutuomba kula. Wanavyokuja kutuomba kula, hata wa madiwani, hata wa wabunge, watakanawakishia kwamba wakinipatia hiyo fursa watakanyaga maeneo masafi mno, na hata watu watakaa sehemu safi. Unakuta wakati mwingine watu hawana viti, lakini wanapokaa unakuta mtu kala mandazi katupa, kala hiki katupa. Lakini sisi vijana wako wengi hawana kazi. Nia yangu mimi kuwafanya vijana wote wawe taifa linaloweza kujitegemea. Maana watu wanajua kampuni lazima uende kwenye madini, uende sio ufanye kampuni, lakini kampuni ni kubwa na ni nzuri, tuiwezeshe ili taifa letu liwe safi, na tunapoweza kuyatoa matangazo wasione tu, wasichague maeneo kwamba haya maeneo machafu, na ni kamera zipite sehemu zote, kwa sababu eneo yote atakuwa ni masafi.
Okay, umefanya harakati nyingi kwa kweli katika swala zima la usafi. Pengine katika mitaa gani mpaka hivi sasa unadhani katika kata hii ya Lwanima bado inahitaji juhudi zaidi? Kwamba kuna sehemu nyingi mmefanya, kama ulivyosema mitaa 18 yote mambo yapo vizuri kabisa, lakini katika mitaa gani ambayo mpaka sasa hivi unaona juhudi zinahitajika kubwa kweli kweli?
Mitaa ambayo kuna mtaa mmoja unaitwa Mariza, ni mtaa unakaa watu wakubwa sana ambao unaitwa mwingine Masaki. Lakini huu mtaa bado sijaufikia kwa sababu vifaa nakosa, na vijana wengi ambao waliokuwepo huku unakuta bado wana shida ya kufanya nini, ya kufikia mazingira hayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mitaa huo, mtaa ambao unaoenda huku naoenda huku, vifaa ili nivipate nifike na huo mtaa ili niweze kuona jambo gani naweza kulifanya kwa ajili ya usafi.
Okay, tumalize hapo. Kwa namna ambavyo umezungumza hapa, unahitaji wadau mbalimbali wenye mapenzi mema na swala zima la mazingira, serikali, kwa namna gani ambavyo wanaweza wakakufikia na wakakusapoti kwenye jambo hili, kwa maana nzima ya mawasiliano yako, au labda pengine namba ambazo zinaweza zikapokea mchango wa mtu yoyote, Mtanzania yoyote mwenye mapenzi mema na swala zima la mazingira nchini.
Sawa, mimi nashukuru sana kwamba namba zangu za simu ni 0783 47 03 20. Lakini pia hata mnaona kuna vijana hapo wamevaa sare. Namshukuru Dexen Chair, amenisapoti kwa namna kubwa sana mpaka hapa nilipofika. Yeye amekuwa mda wangu mkubwa, na kila ninapomwendea pale haachi kunipatia msapoti. Kwa hiyo yeye amenisapoti hata hivyo vifaa mnavyoviona. Na yeye, na hata kuna kanisa moja la Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato mnaowaona, na nilienda kwao, wao wamenipatia haya manini, maovaloli, wamenipatia hivyo matoroli. Waadventista wa Sabato wamekuwa ni mchango mkubwa pia kwangu, wameona jambo hili kwao kama kanisa, na kwa sababu wameona vijana wengi kule kwao wanahangaika, kwa hiyo wakaanza kusema sisi tutakupatia vifaa. Kwa hiyo mimi ninaomba kwamba ikiwa kama unawiwa na ikiwa kama unaona jambo hili ni jema, muweze kutusaidia ili hao vijana waweze kupata kazi na usafi uweze kufanyika. Tuna mambo mawili, vijana kupata kazi na usafi ufanyaje? Ufanyike.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni Madam Eva Raymond Chihamo ambaye ni katibu wa taasisi ya Ambassadors Youth Entrepreneurs ambayo ipo katika kata hii ya Lwanima, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza, ikijihusisha na swala zima la ushonaji, utengenezaji wa batiki, lakini pia ukusanyaji wa taka kwa Kwa ajili ya kuzihifadhi taka hizi vizuri kabisa. Mtazamaji, Kilinge cha Mnyonge siku hii ya leo kilisafiri mpaka kufikia katika mtaa huu ili kuweza kukutana na Madamu Eva na kuzungumza machache kuhusiana na taasisi hii nzuri kabisa yenye malengo mapana kwelikweli kama ambavyo umemsikiliza. Lakini pia yapo mengi ambayo ameyaomba kwa wadau mbalimbali ambao wenye mapenzi mema na swala hili la usafi, lakini pia na miradi hii ambayo inawapa vijana ajira mbalimbali, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo amezungumza hapo, anaendelea kuiomba serikali kwa ajili ya kumpa sapoti ili aweze kufika mbali zaidi kuwasaidia Watanzania katika masuala ya ajira kwa vijana, lakini pia na usafi wa mazingira ili jamii iweze kuwa na afya bora. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Dice TZA. Bye bye mpaka wakati mwingine.